Performance ya City Water haikuwa nzuri. Mwaka 2005 serikali ikavunja mkataba na ikaanzisha shirika la maji Dar es Salaam DAWASCO. DAWASCO walisaini mkataba na DAWASA waendeshaji kwa miaka 10, baadaye ikaongezea miaka mingine 3, na alipofika mwaka 2018 mwezi Septemba, serikali ikaona sasa ni muda mwafaka wa DAWASA na DAWASCO kuungana. Kwa hiyo ndio tukofika sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata fursa ya kuongoza DAWASA mpya iliyoungana na muungano wa DAWASA ya zamani na DAWASCO iliyokuja. Kwa hiyo kwa ufupi ni huo, na ndio maana leo tunasema tuna DAWASA. Tena DAWASCO haipo tena, imekwisha ungana na DAWASA iliyokuwapo, na tayari sasa hivi tuna shirika moja ambalo ni DAWASA. Na hii yote ni sehemu ya reforms ambazo Mheshimiwa Rais anafanya na ni sehemu ya mafanikio ambayo Rais ameyafanya kwa miaka 3, na baadaye nitaeleza kwa nini nasema ni mafanikio. Nianze kwa kueleza huduma ya maji mwaka 2015 wakati serikali awamu ya tano inaingia madarakani. Kwa wakazi wa Dar es Salaam wanatambua wakati mwaka 2015 hali ya maji kwa kweli haikuwa nzuri, na huduma tulipeleka kwa wastani wa asilimia 68 kwa maeneo yote, na wakati mahitaji yalikuwa mita za ujazo 450,000 kwa siku. Kwa bahati mbaya sana, kiwango cha maji yalikuwa yanapotea mwaka 2015 ilikuwa ni zaidi ya asilimia 57. Kwa hiyo kama unazalisha maji lita za ujazo milioni 350,000 na unapoteza asilimia 57, maana yake ni kwamba maji ambayo yalikuwa yanafikia wananchi kwa siku ilikuwa ni mita za ujazo 129,000. Kwa hiyo kimsingi upungufu wa maji ulikuwa na mita za ujazo 321,000 kwa siku. Kwa hiyo utaona hali ilikuwa mbaya kiasi gani. Na kwa bahati mbaya sana, sababu maji yalikuwa hayafiki maeneo mengi, tulijikuta magonjwa ya mlipuko yalikuwa mengi, kipindupindu, kuharisha kwa matumbo, yalikuwa magonjwa ambayo yalikuwa yanatokea sana kwa Dar es Salaam miaka 2014, 2015, hata wakati wa uchaguzi kama mnakumbuka, mwezi Agosti tulipata changamoto kubwa sana ya kipindupindu, sababu maji yalikuwa ni kidogo, watu wanapambana kutafuta maji. Kwa hiyo wote ambao wanapata maji wao walikuwa wanataka kujisaidia kupata maji. Kwa hiyo hali haikuwa nzuri, na shirika kwa wakati huo performance yake haikuwa nzuri. Tulikuwa tunakusanya kwa siku bilioni 2.9, no, kwa mwezi bilioni 2.9. Sasa utaona namna gani hali haikuwa si nzuri. Baada sasa ya hii miaka mitatu, kuna kazi kubwa sana imefanyika. Moja, tumeongeza uzalishaji maji. Kwa sasa tunakadiria kwamba mahitaji ya maji kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam ni mita za ujazo 545,000. Kwa sababu kubwa kazi imefanyika kipindi hiki, maji ambayo tunazalisha kwa sasa ni mita za ujazo 502,000. Kwa mtaona gap limepungua. Isipokuwa population imeongezeka, lakini gap limepungua. Kwa hiyo tuna gap la mita za ujazo kama 42 kwa siku. Kwa hiyo at least tumesogea. Na maeneo yanayopata maji sasa yameongezeka. Tulianza na asilimia 68 na sasa hivi tuna asilimia 75, na lengo letu ni kufika asilimia 95 kwa mujibu wa maagizo ya serikali ya awamu ya tano. Kiwango cha maji kinachopotea kimeshuka, tulikuwa na 57 miaka hiyo 2015, sasa hivi tuna asilimia 44, na tumechukua hatua mbalimbali. Tunaamini ikifika mwaka 2020 itakuwa asilimia 30, lakini lengo letu ni kushuka zaidi ya pale. Kwa hiyo baada ya 2020 tutaongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba kiwango cha maji yanayopotea kisizidi asilimia 9. Kwa sasa sehemu kubwa ya jiji linapata maji, maeneo mengi yanapata maji, mfano Segerea, Kinyerezi, Kipawa, Ukonga, Changanyikeni. Goba inapata maji nusu na nusu haipati maji, lakini nusu ya mwisho itapata maji kuanzia mwezi huu na kazi imekamilika pale. Mivumoni nusu inapata maji na nusu haipati maji. Salasala, Madale, kwa Msuguri, kwa Mbonde, Misugusugu, Kiwalani. Maeneo ya Kiwalani hakupata maji tangu uhuru. Sasa juzi tumepeleka maji na bado tunaendelea kusogeza maji maeneo ya Miti Mirefu na baadhi ya maeneo ya Kigamboni. Kwa hiyo utaona tunaposema Mheshimiwa Rais amemtua ndoo mama kichwani, ni kweli, sababu sehemu kubwa ya watu sasa kilio kimeshuka. Na kwa kipindi hiki tumefanikiwa kuboresha mtandao wetu ambao ulikuwa umechoka kabisa, hususan katikati ya jiji. Tumerekebisha kilomita 176 za mtandao na tumejenga kilomita kama 200 au 300 za mtandao. Kwa ujumla utaona kwa sehemu kubwa tumepunguza kilio cha maji na tunaamini kitakwenda kuisha kabisa. Kwa maana ya ufanisi, nilisema hapo awali kwamba shirika wakati ule lilikuwa linakusanya kwa mwezi bilioni 2.9. Kwa sasa mapato yamekuwa kutoka bilioni 2.9 mpaka bilioni 10.2 kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni zaidi ya asilimia nadhani 500. Na lengo letu tumejipanga zaidi, tunaanza mkakati upya kuanzia Januari mwakani, tumejipatia malengo ya kufika bilioni 13 kwa mwezi. Tunafanya haya kwa sababu tunataka hii pesa iende ikatumike kwenye kupanua mtandao na kuwafikia Watanzania walio wengi. Mafanikio ya awamu ya tano katika miaka mitatu ni mengi kwenye sekta ya maji Dar es Salaam. Tumepanua kama nilivyosema mtambo wa kuzalisha maji Ruvu Chini kutoka mita za ujazo 180 kwa siku mpaka 270 kwa siku. Tumejenga bomba la kilomita zaidi ya 56 lenye kipenyo cha mita 1.8, na hii pesa ni pesa ya ndani, imetokana na pesa ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa bomba ile kubwa inatoka Ruvu Chini mpaka matanki yetu ya Chuo Kikuu. Tumepanua mtambo wa Ruvu Juu kutoka uzalishaji wa mita za ujazo 82 kwa siku mpaka milioni 156 kwa siku. Tumelaza bomba kilomita 57 kutoka Mlandizi mpaka Kimara, pamoja na ujenzi wa tanki kubwa la kuhifadhia maji pale Kibamba, inahifadhi maji milioni 10 kwa siku, lita milioni 10. Na pia tunaendelea na ujenzi wa visima. Mwezi ujao wa Desemba tunakabidhiwa visima 5 kati ya visima 20 kwa lengo la kusaidia maji watu wa Kigamboni. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, serikali imetekeleza mradi wa kupanua maji eneo la Chalinze. Mradi wa Chalinze unakamilika sasa, umeanza ulisuasua kidogo, lakini kwa msukumo ambao tumepata kutoka serikalini na sisi tumejipanga, naomba tu niseme kwamba mradi huu unakamilika mwezi Disemba, ambao almost mwezi ujao. Na mradi huu ni mkubwa, ni mradi wa mfano, sababu ni mradi ambao unakwenda kujibu maji vijijini. Kule vijijini tumekuwa na kasumba ya kupeleka visima vya mdundiko ambavyo kimsingi huwa sio sustainable, huwa viendelei sana. Lakini kwa mradi huu wa Chalinze unakwenda kupeleka maji ya bomba vijijini. Ni mradi wa mfano, nadhani ukifanikiwa huu kwa mwelekeo wa serikali itabidi maeneo yote ya vijijini yaweze kuunganishwa katika network ya mtandao. Mradi wa Chalinze una kilomita 1025 za mtandao. Tunajenga matanki 19. Tunapanua chanzo cha uzalishaji maji pale Wami kutoka mita za ujazo 500 za sasa mpaka 900. Tunajenga vizimba vioski 350. Tunajenga booster station, pampu za kuongeza pressure ya maji kwenye mtandao. Ziko booster station kama tatu ambazo zitakomandi maji kwenye maeneo mengi. Na kimsingi mradi wa Chalinze unakwenda kuhudumia vijiji 65. Kwa hiyo vijiji 65 vya Chalinze vinakuwa connected na mtandao wa maji. Kwa utaona ni mabadiliko makubwa sana. Zamani huko nyuma Kwenye vijiji vyetu vingi vinatumia visima ambavyo kimsingi vina changamoto ya uendeshaji, lakini kwa mradi wa Chalinze tunatarajia kuhudumia wananchi zaidi ya 320,000 Chalinze nzima na sehemu kidogo ya Morogoro Ubena Zomozi, pia na sehemu kidogo ya mkoa wa Tanga maeneo ya Mbwawa. Kwa hiyo utaona ni mradi mkubwa. Sasa hii yote inakamilika Disemba. Kwa hiyo utaona mafanikio ya awamu ya tano ni makubwa sana. Katika kuongeza huduma pia tumejenga matanki matano Dar es Salaam, matanki manne yakiwa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, na tanki moja ikiwa mkoa wa Pwani. Tumejenga matanki Changanyikeni, tumejenga tanki Wazo, Salasala, Bunju na Bagamoyo. Haya matanki yakihifadhia maji yanakwenda kujibu hoja ya maji maeneo yote kipande hicho, sababu kumekuwa na malalamiko mengi ya maji kuanzia Changanyikeni, Salasala, Bunju, Goba mpaka Bagamoyo yenyewe. Sasa katika matanki yamekamilika na muda si mrefu tutawaalika waandishi wa habari kuja kushuhudia uzinduzi wake. Tumelaza kilomita 368 kutoka Kiluvya mpaka Kimara Temboni, na hapa tunatarajia kuunganisha wateja kama 100,000. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwaomba Watanzania wa maeneo haya wafike ofisini kwetu kuomba fursa ya kupata huduma ya maji. Tumelaza kilomita 40 eneo la Salasala limeshakamilika na tayari tumeanza kuunganishia wateja. Pia nichukue fursa hii kuambia wananchi wa Salasala wajitokeze kwa wingi kuunganisha maji. Katika hii miaka mitatu tumeshuhudia ongezeko la wateja wanaopata huduma. Tulianza na 123,000, sasa hivi kwa ripoti ambayo nimepata tangu mpaka mwezi uliopita Oktoba, tuna wateja 298,000. Hawa ni wenye mita. Mita moja inahudumia watu kama 10 mpaka 15, inategemea na maeneo iliyopo. Na kikubwa tumebadilisha pia mwelekeo wa taasisi yetu. Kwa sasa hivi mteja wa maji anataka maji, anakwenda kwetu, anajaza fomu, tunaingia makubaliano, mwisho wa siku tunamunganishia maji kwa mkopo. Kwa hiyo mtu anayetaka maji hana sababu ya kuhangaika tena, unapata maji kwa mkopo, baadaye unalipa polepole. Kwa hayo yote ni mafanikio, kwa sababu taasisi sasa ina uwezo wa kuwahudumia wateja walio wengi. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu huduma kwa wateja imeboreka sana. Sasa hivi tumepunguza ile ukiritimba kutufikia. Tumefungua call center. Najua ni teknolojia mpya, bado na changamoto zake, lakini kwa namna fulani wananchi wanatufika kwa urahisi. Zamani haikuwa hivyo. Zamani mpaka wamfahamu fulani, wamfahamu fulani, upige simu upate huduma. Sasa hivi hamna haja, piga simu call center na unahudumiwa haraka sana. Nieleze mafanikio mengine makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni kubadilisha muundo wa huduma ya maji Dar es Salaam. Kama nilivyosema, tulikuwa na DAWASA kama mmiliki wa miundombinu na tulikuwa na DAWASCO kama mwendeshaji. Sasa changamoto za DAWASA na DAWASCO ziko wazi kwamba DAWASA alikuwa na bodi yake, ana management yake, ana plani zake. DAWASCO alikuwa na bodi yake, ana management yake, ana plani zake. Na wakuu wa taasisi hizi mbili walikuwa wanateuliwa na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo wote wako katika level moja. Lakini mwisho wa siku hawa wawili walikuwa wanamhudumia mtu mmoja. Sasa kuna changamoto zake katika uendeshaji. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kuunganisha mashirika mawili, tumepata mafanikio yafuatayo. Sasa hivi pesa inayotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo imekuwa kubwa, sababu sasa zile plani zimekuwa moja na tuna plani pamoja, na tumeamua kwamba mapato yetu 35% yaende kwenye miradi ya maendeleo, na kwa makoa pesa peke yake tumetenga takriban bilioni kama 40 kwa ajili ya kuongeza mtandao. Kupitia DAWASA hii mpya tunatekeleza mradi wa maji Kisarawe kutoka Kibamba mpaka Kisarawe, mradi wenye thamani ya bilioni 10.
Tunatekeleza mradi wa maji kutoka Mlandizi, Chalinze hadi Mboga. Hapa tunapeleka maji eneo la viwanda la Mboga. Hapa tumetenga bilioni 10 na kazi imekwisha kuanza. Tunapeleka maji mji mdogo wa Mkuranga. Mkuranga pale una chanzo cha maji kikubwa, lakini walikuwa hawana mtandao na hawana tanki. Kwa hiyo pale tunajenga tanki na mtandao, tumetenga bilioni 2.9. Tunapeleka maji Dar es Salaam ya Kusini. Dar es Salaam ya Kusini maeneo ya Kipawa, Kitunda, Mwanagati na Kiwalani. Tumeshaanza, tumemaliza Kiwalani phase ya kwanza, tunakwenda Kiwalani phase ya pili, lakini pia tunachukua maji pale Kipawa kupeleka Buza. Tumetenga bilioni 4 kufanya kazi yote. Pia kuna maeneo ya viwanda mkoa wa Pwani. Viwanda ni moja kati ya ajenda ya serikali ya awamu ya tano, na ndio waandishi wa habari, bila maji viwanda havipo, sababu viwanda vinataka maji kwa ajili ya cooling, lakini vinataka maji kwa ajili ya raw material. Kwa hiyo maji ni muhimu sana. Kwa hiyo hilo sisi tumeliona, na maeneo ya viwanda ambayo kwa mkoa wa Pwani umetukabidhi, ulituwasilisha kwetu, tumetenga bajeti yake na tumeanza kuimplement haya maeneo. Pia kuna mradi wa maji wa visima virefu wa Kimbiji na Mpera. Plan ilikuwa ni kujenga visima 12 Kimbiji na visima 8 eneo la Mpera. Tumetenga pesa kwa ajili ya kuendeleza vile visima, na kimsingi tunaanza na visima 5 wakati tukijiandaa na kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ufupi sana mtaiona sasa database yetu imekuwa, kwa maana tulipokuwa sasa na tulipo, mnaona inavyopanda. Kwa miaka hii mitatu imepanda sana kama mnavyoona kwenye graph pale. Kwa maana ya mauzo ya maji yamepanda pia kama mnavyoyaona kwa mwaka. Hii graph inakuonyesha kuna positive trend. Kwa maana ya makusanyo nimeshasema before, kwa maana ya graphics mtamuone yalivyopanda na yanaendelea kupanda. Kwa hiyo shirika linazidi kuwa na nguvu, kwa maana kwamba confidence ya kuwahudumia wananchi inakuwa kubwa. Kiwango cha maji yanayopotea kimeshuka kama mnavyoona pale chini, na sasa hivi itashuka kwa kasi kwa sababu tumebadilisha utaratibu wa kufanya kazi, na kwa sababu tumetenga pesa ya maendeleo, maana yake ni kwamba tunakwenda kujibu hoja za upotevu wa maji. Kwa hiyo utaiona inazidi kushuka na itashuka zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Na kwa hiyo haya ni mafanikio ya awamu ya tano katika miaka mitatu, na nyinyi kama ni mashahidi mtaona kilio cha maji kimepungua sana. Najua hatujajibu hoja yote, lakini tutakwenda kuijibu. Sasa nielezee tunakwenda wapi mwaka 2020. Katika malengo ya milenia ifikapo mwaka 2030, moja ya malengo, lengo la 6 kuhusiana na huduma za maji na usafi wa mazingira, Umoja wa Mataifa umeagiza kuna mtu atabaki bila kuwa na maji. Sasa sisi kama taasisi ya serikali tumeagizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamia serikali kwamba ikifika mwaka 2020 maji yapatikane kwa asilimia 95. Unapozungumzia asilimia 95, almost watu wote wanapata maji. Kwa hiyo tumekuja na tunasema kuna mtu atabaki bila kuwa na maji mwaka 2020. Tunafanya nini? Kuelekea mwaka 2020, lengo ni kufikia asilimia 95 upatikanaji wa maji safi na asilimia 30 kwa maana ya uondoshaji maji taka. Katika hili tunakwenda kulaza kilomita 1426 za mtandao, na kazi hii inaanza Disemba, iko kwenye hatua za mwisho kabisa za manunuzi. Tumeshapata mkandarasi, sasa hivi tunajaribu kumwangalia kama ni yeye anatosha. Tukikamilisha zoezi hilo, then tunasaini mkataba, kazi inaanza. Katika kilomita hizi 1426 tunatarajia kupata wateja 300,000.
Maana ni kwamba almost nyumba nyingi zitapata maji. Katika hilo pia tumekuja na idea mpya kwamba tuboreshe mifumo midogo midogo. Yako maeneo ambapo tulijenga visima, kwa mfano kule eneo la Ukonga. Yako maeneo ambayo kuna miradi ya maji. Yako maeneo ambayo kuna skimu za maji. Sasa zile skimu zinatoa maji. Moja kati ya mkakati wetu sio kuziondosha, lengo ni kushirikiana nao. Sasa ile inaitwa off grid water supply schemes. Kwa zile tunazihuisha, tunazisaidia, yale maji tunayatreat na tunaunganisha wateja. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatarajia kupata wateja kama 100,000 kutokana na hizo off grid. Ziko nyingi. Dar es Salaam ina visima 1,200 vya maji ambapo huko nyuma hatukuwa tunavitambua, sasa tunaanza kuvitambua kwa maana ya kupima yale maji, ubora wake na kujenga mitandao midogo midogo. Tunakwenda kujenga kilomita 400 katika maeneo ya Kipawa, Kiwalani. Hii mradi inaitwa 4D na 4E. Hizi ni lugha za kwetu za ndani, lakini kimsingi ni maeneo ya Dar es Salaam ya Kusini. Kuhusiana na upotevu wa maji, tunakwenda kuja na utaratibu wa performance based. Tutaingia mikataba ya uendeshaji ya mikoa yetu yote 10, na kila mkoa utakuwa na malengo ya kupunguza upotevu wa maji. Na hili tunaamini kwamba wale managers ili waendelee kufanya kazi itawalazimu kufanya kazi sana. Kwa upande wa maji taka, tumekuja na utaratibu mpya. Tukitegemea mtandao mikubwa kujenga, gharama yake ni kubwa na itachukua muda mrefu. Tumeanza pilot Vingunguti, tumejenga mitandao midogo ya kuchakata maji taka, imeshafanikiwa. Tumejenga mtandao wa kuchakata maji taka Toangoma, juzi kama mlivyoshuhudia umeanza kufanya vizuri. Sasa zile zilikuwa kama pilot, kwa maana ya sasa kusaidia sehemu kubwa ya wananchi, tunakwenda ku scale up. Kwa hiyo mtaona tunaanza kutangaza na watu watapewa ile miradi midogo tutajenga, tuwachia wananchi waendeshe. Kwa kimsingi pia tutachangia, tutapunguza ajira. Kwa hiyo tunajenga mtandao mdogo, tunakuachia wananchi mnaendesha, sisi tunabaki kumonitor, then nyinyi mnajiendesha. Kwa hiyo yote ni kuitekeleza ili kupunguza changamoto ya maji taka. Lakini pia tunajenga mtambo wa maji taka Kurasini, Jangwani na Mbezi, ambayo yuko katika hatua mbalimbali za manunuzi. Ya Mbezi tayari imeshapata pesa yake bilioni 130 na kamishna tumeshapata manunuzi. Ya Kurasini bado tunaongea na wadau AFD, lakini ya Jangwani tayari Korea ameshajicommit pesa. Kwa hiyo tunaamini kabla hii miaka mwaka 2020 kazi itakuwa imekwisha kuanza. Niliongelea pia miradi ya maji ya Kisarawe, Chalinze na eneo la viwanda la Bagamoyo. Waheshimiwa wanahabari, nadhani kwa maana ya maji niseme kwamba kazi kubwa imefanyika. Ni naomba niwape comfort kwamba ikifika mwaka 2020 changamoto kubwa itakuwa imekwisha. Ile picha nataka muione. Hii picha inaonyesha kuzaliwa kwa Tanzania mpya yenye matumaini. Ile baba ni serikali na yule mama ameshakisha toa ndoo kichwani, kwa hana ndoo tena, anapata maji. Na yule mtoto anaonyesha matumaini mapya kwamba nchi sasa inakwenda kubadilika, na utamwona ananyoosha mkono. Na ukiangalia ile picha zote tatu utaona kwamba spidi ya kukimbia ni kubwa. Ukimwona yule mama pale nywele zake zimerudi nyuma, maana yake ni kwamba nywele zinasukuma na upepo, na mkono umeshindwa kuhimili spidi ya upepo, kwa mkono upo kwa nyuma, na mtoto anaonyesha direction. Maana yake ni kwamba nchi inaelekea direction positive.
Kina cha maji kimeshuka sana. Sasa kina cha maji kiliposhuka kimepelekea pampu zetu kuungua, sababu pampu zinazochukua maji, zinazochota maji mtamboni huwa ziko chini ya maji, ziko ndani ya maji, zinaitwa submersible pump. Sasa maji yanapopungua, zile pampu zinaingia ndani, mota inabaki juu. Sasa mota huwa ni ya moto, kwa hiyo yale maji yalikuwa yanapoza mota. Sasa imepungua, kwa hiyo pampu zetu 6, 3 zimeungua. Sasa zimeungua, tunapambana kuzirecover, na production ya maji kutoka Ruvu juu kuja mjini imepungua pia, sababu capacity imeshuka kidogo ya uzalishaji. Sasa hii ni changamoto kubwa. Tunafanya nini? Hatua ya kwanza, tumerevive upya kitengo cha mazingira. Kwa hiyo tuna mkuu wa kitengo cha mazingira, kazi yake kubwa ni kuanza kupatrol mto Ruvu na kurudisha hadhi ya mto Ruvu. Zamani tulikuwa tunategemea afisa bonde la Wami Ruvu, lakini tumeona kwamba na sisi, sababu sisi ndio beneficiary wakubwa, tumeongeza nguvu pale. Hatua ya pili ni kutoa elimu kwa wananchi kwamba ikifika mwezi Oktoba mpaka Novemba watumie maji vizuri. Lakini nashukuru Mungu mvua zimenyesha juzi, kwa hiyo hali imeanza kurudi. Na mimi haya maeneo ambayo wanalalamika Mbezi, sasa leo ukienda utakuwa kuna mabadiliko kidogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania tusiharibu mazingira. Makamu wa Rais Mama Samia alisema adhabu ya kuharibu mazingira adhabu yake ni kubwa sana, na viboko ni hapa hapa. Kwa hiyo mtaona mtambo ni mizuri, Ruvu chini, Ruvu juu, maji hakuna, sababu mto Ruvu umeshuka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba Tanzania tutunze vyanzo. Call center number, Bwana Kimathi, hii nimepokea na uzuri nimepewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano, kitengo cha IT, hebu tubadilishe ile namba. 114 ni polisi nadhani, 113 ni fire, then sisi tujipe 115 iwe DAWASA. Hapo vipi?
Au DAWASA au mkapewa 777, watu ni rahisi kukumbuka. Any namba, lakini ziwe ndogo, ziwe nzuri.
Basi hiyo ni wazo zuri sana tumelichukua. Sikuwahi kufikiria katika hiyo dimension. Nashukuru, hiyo ni input sana tumeichukua, naamini ndani ya siku mbili tu tumefanyia kazi. Ni input nzuri sana. Nini kimefanyika kutoka 57% mpaka 44%? Nieleze kidogo. Mtandao wetu mkubwa ulikuwa umechoka sana na maji mengi yalikuwa yanamwagika sana. Pia mita zetu zilikuwa zimechoka pia, kwa sababu mita lifespan yake huwa ni miaka 3 mpaka miaka 5. Baada ya miaka 5 mita inamuibia mtoa huduma, haipitishi maji vizuri. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka 2016 na 17 mita nyingi tumebadilisha almost mita 100,000. Na ndio maana mnaanza kusikia malalamiko mtaani, DAWASA wamefunga mita za mwendokasi. Maana yake ni kwamba matumizi yake yalikuwa ni yale yale, lakini mita ilikuwa haisomi ukweli. Kwa hiyo wafunga mita mpya imesema ukweli, kwa maji mengi yamerudi kwenye system. Cha mwisho pia na wafanyakazi, wakati tunaanza 2015 hali ya management haikuwa sawa sawa. Kwa hata watu wengi walikuwa wafanya kazi, morale ilikuwa iko chini. Kwa hiyo tukajitahidi sasa kuwarudisha watu kwenye system. Kwa hiyo mita nyingi zikaanza kusomwa na kimsingi ilishuka upotevu wa maji. Hii inayosema 44% ni baada ya kuanza kwa mitambo mipya, lakini kabla ya mitambo mipya tushafika 37%. Baada ya mitambo mipya kuanza ilipanda tena kidogo, sababu system ilipampa maji mengi wakati mmoja, kwa mengi ikazidi kubasti. Lakini namba sasa inazidi kwenda inazidi kushuka. Kwa hiyo ni kazi ambazo tumezifanya. Kwa nini Chalinze? Sheria ya maji ya DAWASA ya sheria namba 20 ya mwaka 2001 pamoja na sheria ya huduma za maji nchini, sheria ya mwaka 2009, waziri wa maji anapewa mamlaka ya kutangaza eneo lolote lile kuwa eneo la sehemu fulani. Kwa mfano, Dar es Salaam inahudumia, DAWASA inahudumia mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Pwani tunahudumia miji ya Bagamoyo, Mlandizi na Kibaha. Sasa Mheshimiwa Waziri ana mandate kutumia regulations ya clustering kwamba mamlaka kubwa inaweza pia ikasaidia mamlaka ndogo. Chalinze ni mamlaka ya kitaifa. Kwa Mheshimiwa Waziri aliagiza kwamba mamlaka ya Chalinze capacity yake si kubwa kuhandle mradi wa Chalinze. Kwa hiyo DAWASA wakaagizwa kwamba nyinyi sasa msaidie kusimamia mradi Chalinze, kwa sababu DAWASA iko chini ya Wizara ya Maji pamoja na Chalinze iko chini ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo ndio inavyokwenda. Lakini pia waziri anaweza kutamka kesho asubuhi kwamba sasa DAWASA ihudumie Kisarawe, ihudumie Mkuranga, ihudumie mkoa mzima wa Pwani. Kwa hiyo ni sheria inaruhusu, kwa sababu tunajaribu kupunguza gharama. Mamlaka zikuwa nyingi sana, maana yake kuna bodi nyingi sana. Sababu bodi zikishakuwa nyingi sana, maana yake uendeshaji ni mkubwa na gharama ni kubwa. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa kwa nini tuko Chalinze, tupo Kisarawe, ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri tupeleke Kisarawe kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba DAWASA wapeleke maji Kisarawe. Pia tuko Mkuranga, pia tuko na Mafia. Kwa hiyo ni taratibu tu na sheria inamruhusu Mheshimiwa Waziri kufanya hivyo. Target yetu ni household pamoja na taasisi. Na taasisi sasa hivi nyingi zinakuja kupata maji yetu sababu maji yanaenda vizuri. Mtu akiwa na mita anaweza kuuza maji. Hii Kimathi ananitega hapa. Nairuka hilo swali. Elimu kwa jamii. Tunatoa sana elimu kwa sasa hivi. Tumejitahidi sana kwenye, nawashukuru waandishi wa habari wanatusaidia, blog mbalimbali, TV station, magazeti. Tunatoa elimu sababu kimsingi bila elimu watu hawezi kuelewa. Kwa hiyo tukija tukiboresha jambo, tunakuja kwenu, tunatusaidia kuwapa elimu. Kwa hiyo Bwana Sechambo, elimu tunatoa. Uwekezaji katika maji taka ni tatizo. Ni kweli, na maji taka si tatizo la Tanzania peke yake, tatizo la Afrika kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu changamoto kubwa bado ni maji safi. Hauwezi kuongea maji taka kama hujamaliza maji safi. Kwa hiyo unapozidi kwenda mbele kuondoa shida ya maji kwanza, ndio baadaye unarudi juu nyuma kuondoa shida ya maji taka. Sasa kutumia hiyo thinking, ndio maana tumekuja na taratibu mwingine. Tunatumia hizi off grid ili at least tuweze kuondoa ile gap, kupunguza ile gap. Lakini kikubwa sasa hivi tunajaribu kusukuma sana maji, watu wapate maji, wakati wote tukiendelea na taratibu hizi ndogo ndogo za maji taka. Bwana Mkinga, magari 20 yanakuja. Changamoto yetu ilikuwa ni manunuzi, lazima tufuate taratibu sababu ni taasisi ya umma. Kwa hiyo hata kama mnazo pesa mmetenga, lakini lazima muende taratibu. Pesa zipo tayari tumetenga, lakini tunamaliza manunuzi. Nadhani ikikamilika magari yanakuja tu, sababu just ya kusafirisha. Ila lazima taratibu zote ziende vizuri. Swala la new connection linaenda vizuri. Tumeanza kuunganisha wateja Salasala na Kiluvya Temboni. Kwa hiyo lengo letu litafikiwa. Mpaka sasa hivi tuna wateja 298,000 na lengo kufika 400,000, tunafika muda si mrefu kwa sababu mtandao mkubwa umeshalazwa na tayari tunaunganisha wananchi. Kwa kupitia pia hii kampeni ya New Connection pia tumeongeza ajira. Tumeajiri vijana 70 juzi kutoka VETA na chuo cha maji. Pia tunaongeza vijana wengine 58 kwa ajili ya kusaidia kuchimba mitaro. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Bwana Kambona, vigezo vya wasoma mita. Wasoma mita wetu tunaoajiri sasa hivi kwa mujibu wa maagizo ya serikali wanatoka chuo cha maji au chuo cha VETA. Ila wapo ambao waliingia zamani wana phase out baada ya darasa la saba, ambao sio wengi, wengi wamesha phase out. Lakini wengi ni vijana wanatoka chuo cha VETA ambao wana FTC, wengine wana technician ndio wanaosoma mita. Kubambika bili, hii si kweli. Hii si kweli.
Labda mita mbili.
Ngoja nikupe elimu. Matumizi ya maji kutumia mita ni sawasawa kabisa na matumizi ya gari.
Gari ikitembea mita 200 inasoma geji, wewe huwezi kuona hapa tu. Sasa watumiaji wa maji, kwa mfano Kunduchi, Mtongani, haya ni maeneo ya watu ambao wana uwezo wao. Wengi wao wana garden, wengi wana magari, wengi wana mabomba yale ya kumwaga mabomba ya mvua, na wengi wana tepu zile za kuosha jikoni, wana tepu. Shida iko wapi? Watumiaji wa maji wengi sio walipaji wa maji. Kwa nini? Kwa sababu watumiaji wa maji wengi ni vijana wa kazi na wale tunawacha nyumbani. Wanalipa maji ni kama wewe sasa hizi uko hapa, hauna taarifa kule nini kinafanyika. Sasa wale watu wana tatizo, anakwenda bafuni kuoga, anapiga simu kwa shoga zake, anapiga mswaki, maji yanatoka. Akaenda kuosha vyombo, anachukua sahani, anafungua tepu, sahani tano, kila sahani inaosha wakati wake. Ambapo angechukua maji ya beseni lita 10, anaweza akazisuuza mle ndani afa akaanika kama kule kijijini kwetu. Huku sababu mmeendelea sana, unaosha sahani moja. Kwa hiyo unakuta kwamba sahani tano zinatumia maji lita 20. Huku mita inasoma. Kwa mwisho wa siku ikija bili, wewe unaona mbona mimi na familia watu watatu. Ni sawa, wako watu watatu, lakini matumizi ya maji, yule anayetumia maji unamcontrol. Kwa mfano wanaosha magari nyumbani, ni vijana wa kazi au walinzi, sio? Sasa walinzi wakishaosha, anaosha gari, anapiga pressure ya mwisho. Yaani yeye furaha yake gari litakate. Anasahau kwamba maji yanatembea. Kwa mwisho wa siku bili ikija, bili ni kubwa. Si kweli. Lakini kwa sababu hiyo naomba tuchukue concern, niko na mkurugenzi hapa, watakutembelea at least to verify.
Na mimi nitakuletea na ushahidi.
Lakini yeah, mimi nitafika.
Sawa.
Lakini changamoto kubwa ni hiyo.
Haina shida.
Matumizi ya maji mengi si sahihi. Maswali mengine, awamu ya pili.
Sasa
Kimathi kuja kidogo. EFM karibu.
Mimi naitwa Gula, natoka Ilala.